E bana, mambo vipi? Uko vizuri? Kama kawa kama dawa, muda mwingine tena huu hapa, time nyingine tena hii hapa tunakutana. E bana, tuendelee kukupongeza na kukushukuru sana wewe ambaye umeendelea kutuamini na kutufuatilia siku zote, na sisi tunakuahidi hatutakuangusha, tutakupatia kile ambacho unakihitaji. E bana, tunaelekea mwishoni mwa mwaka wa 2023, yapo mengi yaliyojiri. Pole sana kwa wewe ambao unakwenda kuumaliza mwaka ukiwa na machungu, ukiwa na majonzi, lakini hakuna namna, ni kusema tu asante Mungu kwa yote na kazi iendelee. Sasa yapo mengi ambayo yana happen. Tumeshawahi kusikia kuhusiana na matajiri wengi, mabilionea wengi maeneo mbalimbali duniani wakiwazawadia wapendwa wao ama watu wao wa karibu zawadi mbalimbali. Unajua kuwa bilionea ni jambo moja, lakini kuwa na moyo mzuri, kuwa na roho nzuri, roho ya upendo ni jambo lingine. Tunawafahamu mabilionea wengi, lakini roho zao zimekunjamana, mioyo haijanyooka. Sasa sikiliza kuhusiana na tajiri David Damian Mulokozi, mkurugenzi wa kampuni ya Mati Super Brands Limited iliyopo Babati mkoani Manyara. Nikuibie siri tu kidogo, kama ulikuwa ufahamu, kama ulishawahi kunywa kinywaji cha Tanzanite, kama ulishawahi kunywa Said Pineapple Flavor Gin, kama ulishawahi kunywa Strong Coffee na Strong Dry Gin, hivyo vinywaji vyote vimetoka katika kampuni hiyo pendwa ya Mati Super Brands Limited. Sasa kuhusiana na David Damian Mulokozi, miezi kadhaa iliyopita, nazungumzia mwezi wa 11, binti yake Joyce Damian Mulokozi alihitimu elimu yake ya chuo kikuu. Sasa ambacho kimewaacha wengi vinywa wazi ni hiki hapa cha bilionea huyo ama bosi huyu wa Mati Super Brand Limited David Mulokozi kumzawadia mwanaye gari la kifahari aina ya Peugeot yenye thamani ya mamilioni ya fedha za Kitanzania. Hii gari ina maajabu yake. Gari hii inafungua buti yenyewe. Gari hii unaweza ukaifanya ikawa wazi ama ukaifunika. Cheki namna inavyojifunua na kujifunika yenyewe. Afu tazama buti lake, ni bonge moja la ndinga, bonge moja la gari. Kwa Tanzania ni wachache sana wanayo. Nikuibie siri tu, kwa kanda ya kaskazini ni Joyce Mulokozi pekee ndo ana ndinga ya aina hii. Ana hatari e bwana ipo hivyo. Huyo ndo David Mulokozi, tajiri mwenye upendo na moyo safi. Balani zito. David Mulokozi katika hafla ya kumpongeza binti yake Joyce Mulokozi, mhitimu wa chuo kikuu, iliyofanyika nyumbani mjini Babati na kuwakaribisha baadhi ya watu, alimpongeza kwa kumzawadia gari la kifahari Peugeot ya mamilioni ya fedha. Watu walienjoy sana kwa kula na kunywa. Ukafika muda wa zawadi ambapo baba mwenye upendo wa dhati na mwanaye David Mulokozi akampatia ndinga hiyo ambayo kwa haraka haraka unaweza ukasema ndo ndinga ya kwanza kwa ukanda huu wa kaskazini mwa Tanzania.
Karibuni nyumbani kwa mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited. Imekuwa ni furaha kwangu kuwaona ndugu zangu, marafiki zangu wote mkijumuika na sisi. Na Joyce amemaliza chuo kikuu mwezi wa 11 na tulikwenda kule chuoni kwake tukamaliza issue za graduation, lakini tukaona siku ya leo tujumuike na marafiki na wafanyakazi wenzangu wa Mati Super Brands Limited hapa nyumbani tukifurahia siku yake na kumpongeza kwa hicho alichokifanya.
Binti yangu Joyce, unajua vile nakupenda, si ndio? Nakuombea sana kwa Mungu sana, kila siku naposali lazima nikutaje jina lako. Huko unapoenda wanasema ni pagumu. Ni kweli ni pagumu sana, lakini mtegemeze sana Mungu, utafanikiwa kwa kila jambo.
Ningependa kumpongeza my lovely sis kwa kumaliza university. I wish you all the best safari yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
To congratulate my lovely sister, Joyce David, for finishing university, and may God bless her and give her many years in her life.
Mimi zawadi ambayo nampa binti yangu Joy ni hiyo hapo inaingia. Yeah, makofi mengi safi kabisa.
Mimi ni Johnny Walter, endelea kuenjoy. Heri na baraka zote za mwaka wa 2024 zikufikie wewe ambaye unaendelea kutufuatilia siku zote.